Ngoja kwanza. Mimi kwenye mibovu ndugu yangu. Mungu wako tena wa nini? Hata kalilete paja.
Mango muone baba watu wenyewe anaonekana mbovu wa kutembea.
Mbovu mimi.
Walete mguu wako kufanya haraka.
Hapana baba, usete mguu wa kuku.
Wewe mzee, tuheshimiane.
Kama una mfereji mbovu basi mimi nasafisha. Kama choo changu kimejaa no problem nione. Kama mwemvuli wako mbovu basi mimi nautengeneza. Mimi ndo mzee K bwana, mzibua vyoo kama kawaida. Yaani kama una pipe yako imeziba, mimi naizibua kama kawaida. Ukiona choo chako kimejaa, mimi nakipunguza punguza. Basi mtaalamu. Haya basi kina mama na kina baba kama mpo, huku si wenyewe wapo, huku vyoo vitakuwa vimejaa. Hivyo Swahili hivi. Huko. Haya basi jamani, majirani zangu. Mzigo wa vyoo umeshaingia. Basi kama kawaida majirani zangu. Kama mpo basi ukiona kama kuna pipe yako imeziba, kama una mwevuli, kama una ile mabegi mabegi ambaye kwamba zipo zote zimeharibika jamani.
Sasa hivi babangu.
Mama kama kawaida, habari yako?
Safi, shikamo.
Marhaba mama.
Baba.
Mimi ni mzibu wa vyoo. Yaani mimi kama unavyoniona hapo ulipo, kama una begi lako zipo zinasimbua simbua, huwa nazitengeneza vizuri. Unaona bwana? Haidha kama kuna mwemvuli, by sometime mvua ikiisha na mwemvuli nayo inaishaga. Mimi naweka vizuri mwemvuli na utengeneza vizuri. Vile vile kama choo kimejaa ama kuna pipe zako zile pipe zimejaa, zimeziba ziba zile pipe, yani mirija imeziba, mimi huwa naizibuaga. Unaona bwana? Kama choo kina problemu, mimi nazibua vizuri. Mama, nipe kazi mama, nipe kazi mama. Mjini hapa bila kujinadi mama, utapataje kazi mama?
Baba unaweza kuzibua vyoo kweli wewe? Mbona unaona kama umri wako umeenda? Baba wewe una uzoefu kama kuzibua vyoo?
Yaani nina uzoefu, tena uzoefu chronic.
Nakuona kama umri wako umeenda sana mambo ya kuzibua vyoo na yeye wapi na wapi?
Mimi nimeanza muda mrefu mama, kabla hujazaliwa hii kazi. Long times ago.
Siende mbali. Kuniambia wewe una uzoefu wa kuzibua zibua vyoo.
Yaani nazibua mama.
Kusafisha safisha mitaro.
Yaani vibaya mno. Mama nazibua mimi, usinione hivi. Mambo ya vyoo vyoo hivi vimejaa. Ah, nazibua.
Tena nikakuonyesha choo changu kimeziba.
Mtaro wako ukichafuka mimi nausafisha.
Choo changu kina matatizo kimeziba, tena nikakuonyesha.
Mtaro wako haujachafukaje?
Njoo uone, si umesema unajua sana mambo haya, si umesema mzoefu?
Yaani kila kitu ndio.
Usije ukasema mzoefu afu uchoka kiacha mtaro umechafuka.
Ah, wewe. Haiwezekani. Oh, na kinatoa harufu.
Si umekiona kilivyo? Kwa hiyo na kinaonekana kimejaa.
Kinatoa harufu. Siku nyingi hamjakitumia hiki.
Hichi nilikifunga nilikuwa kitumiki. Kwa hiyo niliposikia unasafisha mitaro, unasafisha choo, unazibua mifereji, kwa hiyo nikaona wewe utakuwa mzoefu sana kazi hizi na nilikuwa natafuta kweli mtu wa kunisafishia mitaro.
Ndio mimi sasa.
Uko vizuri?
Kwani yule mwenye Mr. Mzange.
Haya, kusafisha mtaro shilingi ngapi?
Mtaro wako.
Kusafisha mtaro wangu shilingi ngapi na choo kule uzibue zibue, mambo yapite vizuri.
Kwenye kusafisha mtaro hapo kwanza ni maelewano. Hata masuala ya kuzibua choo pia ni maelewano. Tukielewana popote vile haina shida. Aidha unipe pesa ama unipe kibaba cha unga, popote vile.
Basi hebu anza kazi kwanza tuone kama kazi itakuwa nzuri, mimi nitajua ni kuongeze kiasi gani cha pesa.
Basi sawa.
Naomba uzibue vizuri mfereji baba, niko hapa nakusubiria.
Haya. Okay. Mtaro utasafishika kweli. Haya majaribu haya. Tunatiana majaribuni tu basi. Choo kinatoa harufu mbaya. Cha long time hichi choo na imejaa kweli. Ai, mtume. Majaribu haya. Bana. Unaweza ukasahau hata kazi uliyojia. Hali kama hii. Wala nikasafishe mtaro. Kweli kweli mitego ya ajabu sijai kuiona tangu nizaliwe. Siko bachelor huyu, sikaolewa. Haya bwana.
Vipi wa mtaro huko unazibua mzee, kweli utaweza wa mtaro maana umechafuka?
Yaani nimebakiza 90%, lakini 10% kidogo nimejitahidi 10%.
Yaani huo mtaro ulikaa kweli, yani huo. Uzibue zibue vizuri basi maji yapite.
Sasa mheshimiwa mama, 10% nimejitahidi, ila 90% sasa
Sasa unashindwaje kusafisha mtaro?
Mama sasa kaa vizuri basi na wewe.
We baba, mbona kama unataka kunichoshea? Umeniambia kioo kusafisha mitaro naweza.
Mama sasa mani bwana.
Baba, ushamaliza kuzibua choo?
Nikuulize kitu kidogo.
Niulize.
Umeumbika hivyo ulivyo ama umeongezea vitu kidogo?
Jamani we baba, sijaongeza chochote, sijai kufanya sajari, sijakula dawa ya mchina mimi, wala sijakula kidonge chochote. Hizi ni baraka za Mungu tu.
Sasa mama, mimi mtaro nimefanya. Basi masuala ya choo kule kuna vifaa kidogo vimekosekana kidogo.
Kwa hiyo vitendea kazi wewe hauna?
Kuna baadhi ya vitendea kazi kidogo vimepungua pungua. Unaona bwana?
Wewe baba haraka haraka, mimi pia nina kazi zangu, mimi sikuelewi. Mara nataka mti mnene kama hapa, mara si nataka nini, na maana vitendea kazi hauna.
Ndio nilikuwa nasema. Sasa mtu mnene kama hapo umesema wewe, mtu mnene kama hapo umesema wewe. Mimi naomba kama kuna nyaya ya umeme imebaki ndani kidogo. Nikachokonyoe chokonyoe pale. Au nakuelewa?
Bwana mimi kama umeshindwa hiyo kazi sema, kama umeshindwa kazi ya kuzibua sema. Wewe mzee, ina maana ya kazi ya kuzibua mitaro umeshindwa eh?
Koleo mama ndani hata koleo una koleo ya
Wewe mzee.
Mume wangu.
Kwa leo kwenye mwili wa mke wangu.
Mume wangu baba amesema anasafisha mitaro, anazibua vyoo. Hicho choo kilikuwa kimejaa, kwa hiyo nikamwomba ananiri azibue.
Introduce. Introduce
Wewe jimalize tu. Kwa hiyo mitaro ipo kwenye mwili wako.
Sasa mwili gani baba? Mimi nilikuwa nimemuelekeza kuhusiana na kuna vifaa vimekosekana, nimesha kwenye 10% tu bado. Nilikuwa najibu huko. Haya kisa na mkasa wa TTC eti maya.
Eh.
Sikiliza mzee. Tena tuheshimiane ujue. Mke anauma ujue. Sikiliza yeye mwanamke.
Kivipi?
Sikiliza yeye mwanamke.
Nakusikia mume wangu.
Nenda chini ya mchago niletee mguu wako.
Lakini mume
Bwana mguu ngoja bwana. Mimi kwa mibovu ndugu yangu. Mguu wa kuku tena wa nini? Labda kaniletee panya.
wangu muone baba watu wenyewe anaonekana mbovu anavyotembea.
Mbovu.
Walete mguu wako kufanya haraka.
Hapana baba, usete mguu wa kuku.
Wewe mzee tuheshimiane. Wewe unasema mbovu wa miguu.
Mbovu ya miguu ndio umesema kama mguu wa kuku bwana ungenipa paja la kuku. Uone na bobodia bodia.
Haya tembea nikuone.
Ndio naona na bobodia bodia.
Kumbe kweli.
Yaani kusumenia na bobodia bodia.
Ah, zingine natafuta lawama bure.
Na bodia imekulila. Mimi miguu yangu mibovu. Una wazimu.
Wewe kama